100 gerezani kwa kuwanajisi watoto wanne kwa muda wa miaka 6. Mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Zainabu Abdul, Stephen Mzuki Mutisya amehukumiwa kifungo hicho baada ya kupatikana na hatia ya kuwabaka watoto ambao kwa wakati huo walikuwa kati ya miaka 9 na hata 17. Tupate taarifa hiyo.
Mutisya akiwa kizimbani kusubiri hukumu iliyokuwa mbele ya hakimu Zainab Abdul. Yadaiwa Mutisya amekuwa akiwanajisi watoto hao na ushahidi wa watoto hao walionajisiwa uliwasilishwa mbele ya mahakama hiyo. Jaji Zainab amesema kuwa Mutisya amekuwa akifanya kitendo hicho cha unyama huku akinukuu Biblia na kisha kuwadanganya watoto hao kuwa kitendo hicho kinakubalika hata kwenye Biblia.
Want to the judgment that was delivered on the 26th of July this year. Mitigation by defense counsel is that the accused is a family man with one child and also takes care of other children. He pleaded for leniency and a non-custodial sentence. The prosecutor urged the court to impose a maximum sentence whereby the accused took advantage of the homeless and vulnerable boys and went ahead to defile them. It came out during the submissions that the accused person is also facing similar charges at Makadara and Milimani Law Courts.
Sasa atatumikia kifungo cha miaka 100 gerezani kwa kitendo hicho cha unyama.
The minors who are now adults were definitely affected by the accused person's actions, and he shall be sentenced as follows. In count 1, where the minor was 9 years at the time of the offense, he shall serve 50 years imprisonment. Count 2, where the minor was 15 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 3, where the minor was 13 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 4, where you were found guilty for the offense of indecent act with a minor, you shall serve 10 years imprisonment. The offenses took place on different dates, therefore the sentences shall run consecutively. 14 days right of appeal to the High Court. Those are the orders of this court.
Huku haya yakiendelea, kiongozi wa genge la Confirm Dickson Macharia amefikishwa mahakamani leo baada ya kukamatwa kwake hapo jana. Mashtaka yanayomkabili ni pamoja na mauaji ya watu wanne.
They have had their 24 hours and they have concluded what they have done. But in case, Your Honor, you want to allow them to continue investigating the accused person, the first option of him being given bond and attending the IO is what we prefer. But even if, Your Honor, you were to allow them a luxury of 1 or 2 days, which is totally unconstitutional, we pray, Your Honor, that you can give them another additional 24 hours.
Jaji aliamuru azuiliwe ili uchunguzi zaidi ufanyike na kufikishwa hapo kesho mahakamani.
But this ruling tomorrow 8 prompt.
Most obliged. Thank you.
So tomorrow is the 5th.
Thank you.
We should be
Kenya ime